Endelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vya kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema IGP Mangu atemwa, Sirro apewa nafasi, Magufuli adamkia Muhimbili. Na habari nyingine inasema wasomi, JPM yuko sahihi kuunda tume, waitaka Acacia iache kulalamika, ijibu hoja serikalini, mjadala kutawala bajeti ya nishati madini wiki hii. Wanawake wawili wauawa, mmoja akatwa kiganja. Gazeti la Mtanzania, mtikisiko polisi, siri nzito kung'oka kwa IGP Mangu, uamuzi wa rais waacha maswali. Na gwiji wa habari afariki dunia ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lema amwomba Magufuli avunje jiji la Arusha. Polisi da wadaiwa kuua mwanafunzi. Mgombea urais Kenya akamatwa kwa kutaka kujiua. Gazeti la Uhuru, maprofesa wasema serikali ilikuwa na haki kuchunguza mchanga wa madini bila ya Acacia. Sirro IGP mpya, JPM awajulia hali wagonjwa. Balozi Lusinda afunguka kuhusu Alhaji Bulembo. Gazeti la Tanzania Daima, CAG aliamsha dude mchanga wa dhahabu, asema serikali ilifanya uwekezaji wa kipumbavu kwenye madini, amtahadharisha JPM Acacia watinga kortini London. Sababu ya IGP Mangu kutumbuliwa hii hapa. Mgeja amshukia Polepole, Magufuli amjulia hali mnywa mafuta. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema serikali yajizatiti katika matumizi ya hati za kusafiria ni kwa raia wa kigeni pamoja na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais Magufuli amuondoa Mangu, amweka Sirro IGP. Na habari nyingine inasema Rais JPM apongeza wauguzi, ahidi kutatua matatizo yanayowakabili. Watu 27 wapoteza maisha katika madini ndani ya miezi mitano. Gazeti hilo la Daily News katika ukurasa wake wa michezo, Mayanja aipongeza timu baada ya kushinda. Habari nyingine inasema Yanga yalenga ubingwa wa Sport Pesa. Navy Kenzo ang'arisha tamasha la taifa moja. Dar es Salaam Gymkhana Club yatoa mafunzo kwa vijana 50. Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, Mkude anusurika kifo, siri tuzo VPL ya fichuka, Yanga yaifunza soka AFC Arusha. Gazeti la Uhuru, Jonas Mkude anusurika kifo, shabiki kindakindaki apoteza maisha. Omog heshima imerudi. Wenger kuwabakiza Ozil na Sanchez, Simba kuzuru bungeni leo. Gazeti la Mtanzania, Jonas Mkude anusurika kifo, apata ajali Moro, mmoja afariki dunia. Kocha mbao Simba walipata bahati FA, Yanga waipa Simba mbinu za kimataifa. Gazeti la Habari Leo, Simba yatangaza siri ya ubingwa, Yanga Sports Club yashinda. Na habari nyingine tukiangalia katika gazeti la Championi ambalo limebeba habari kubwa inasema TFF barua ya FIFA ni feki, na Mkude anusurika kifo, mwenzake afariki. Yanga ya mnasa Mbaraka kwa milioni 40 kisa kombe la FA, Kichuya apandisha mizuka. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Barcelona mabingwa Copa del Rey na Ramsey Wenger baki Arsenal, PSG watwaa ubingwa, Conte bao la Sanchez sio halali, Borussia Dortmund watwaa ubingwa Ujerumani. Tukimaliza na gazeti la Bingwa Norway, Yanga yaikubalia Simba, Niyonzima na Ngoma wafunguka, Kichuya atajwa Yanga, Mkude anusurika kifo, nyota waipasua kichwa Yanga, Wenger aanza jeuri na Conte amshukia mwamuzi wa fainali. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema tulieni, baada ya kubeba kombe la FA, Wenger adai yeye ndiye mtu sahihi Arsenal. Na habari nyingine inasema Cristiano Ronaldo aigwaya Juventus, kombe la Europa la mpa ulaji Mourinho. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi